السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulitafsiri sehemu ya kwanza katika suratu Az-Zilzala au suratu Az-Zalzala, ikawa leo ni sehemu ya pili. Lakini namna tutakavyoiendesha mihadhara yetu ya kila Jumapili inshallah itakuwa tukitafsiri silsila ya Qur'ani tukufu kwa sura tuliyoianza. Wiki itakayofuata masala yoyote muhimu yatakayojitokeza yatazungumza biidhnillahi alkarim. Sasa leo kwenye kikao chetu cha leo inshallah talitafsiri hili neno la kipande cha aya tukufu kwenye wala nabluwannakum bishai'in minal khawf. Hii aya ukienda nayo itasifu watu wenye kusibiwa na hao kwa Mwenyezi Mungu kusema alladhina idha asabathum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ma maana inna lillahi wa inna ilayhi raji'un? Ni nini maana ya mtu kusema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un? Maana yake ni nini? Na hii silsila ya pili kwa kupenyeza kila Jumapili ya tafsiri ya Qur'ani, Jumapili nyingine tushike baadhi ya masala yako masail muhim jiddan, muhimmatun jidda, ambayo yafaa yawekwe wazi kitaratibu taratibu na kisheria. Tayib. Lakini hata mwanzo leo tuanze kwa ni nini maana ya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Na husemwa na sisi Waislamu, na sisi ndio wastahiki hasa wa kulisema neno hili, kalima inna lillahi au ibara hii ya aya tukufu, kipande cha aya tukufu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Al-Imamu Al-Qurtubi katika tafsiri yake asema qauluhu ta'ala inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ja'ala Allahu hadhihi al-kalimati, Mwenyezi Mungu amevifanya vilma hivi malja'an lidhawil maswaibi, ndiyo mategemeo ya venye misiba, wa ismatan lilmutahannina, na ni isma, kinga, hifadhi kwa wenye kite waliofikiwa na mambo.
Lima jamaat min almaani almubaraka, kwa yale mambo yaliyokusanywa kutokamana na maana yalobarikiwa. Almubaraka ni maana yalobarikiwa. Wewe ukitaka kumwombea mtu kitu kwenye jambo, mfano, sikia vizuri, lao nikaja nikakwambia, ndugu yangu, na kualika binti yangu amepata kheri, tutamuozesha siku kadhaa. Wepesi wepesi utaniambia nini? Hebu sema kwa sauti, mabruk. Mafahamu? Angalia, nikimwambia hivyo ule mwanangu ameniambia wepesi wepesi, taniambia mabruk. Ha. Basi sasa hii lugha tujaribuni kuisahau sahau. Nimekualika ndoa ya binti yangu, usimwambie mabruk, mwambie mubarak. Umefahamiana? Kwa sababu mabruk nkana kumwambia fulani almarhumu fulani, man qala laka annahu marhuman, nani alikwambia kwamba kuwa amerehemewa? Mafhumu? Watakiwa usemeje? Fulani ndugu yetu, Allah yarhamu, wewe unamfanyia ni dua, kwa sababu ukisema almarhumu ismu maf'ulu hiyo, kwa kuwa kama una wasiwasi amerehemewa, alorehemewa fulani, na hakuna alokupa taarifa kwamba kuwa ni marhum. Sema Allah yarhamu, nimekualika kitu fulani mubarak. Mafhum? Eidun mubarak. Ini hutuandikia message chungu nzima, kesho ni Idi, sema Eidun mubarak, au mwandiki, mbona kuandika Eidun mabruk? Sasa haya ni tashihi tu yaliyokuja katika almaani almubaraka, na sasa lazima bayana zije kimaneno na kivitendo, ili tuhami tauhidi yetu katika kunena na tuhami tauhidi yetu katika kutenda. Kwa hivyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ni malja'an lidhawil masaib na ni ismatan lilmutahannin. Kwa nini? Lima jama'at min almaani almubaraka, kwa yale yaliyokusanywa kutokamana na maana ambao ni mubarak, yenye baraka. Fa inna qawlahu, sikiliza vile unavyosema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, uzito wake. Inna lillahi, ukisema hivyo tauhidun, hiyo tayari ni tauhid. Umeona kila kitu katika safari ya mwanadamu lazima kende kwa misingi ya tauhid. At-tauhidu awalan wa qabla kulli shay, tauhidi kwanza na kabla kila kitu, kwanza tauhidi. Limadha? Lianna Allah yaqul wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun. Ma maana ya'budun? Yuwahiduni, yuwahiduni, wananipwekesha mimi. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, wa bilwalidayni illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Sasa kusema inna lillah, kwanza tauhidun, pili wa iqrarun bil ubudiyya, na ni kukubali ubudiyya. Kaifa taqbalu bil ubudiyya? Annaka abdun lillah, na ikiwa ni abdun lillah lazima utamtumikia Mungu kwa kumfanyia ibada. Wal mulk, na ukisema inna lillah huwa pia umekubali ufalme ya kuwa almulku lillah, Almulku lillah alwahid alqahhar maliki yaumiddin. Wa qawluhu inna ilayhi raji'un Wa inna ilayhi raji'un. Na ukisema hivyo iqrarun bilhalaki ala anfusina, ni kukubali kifo kwa nafsi zetu. Walba'thi min quburina, na kufufuliwa kutoka kwenye makaburi yetu. Waliyaqinu, na yaqini, anna rujua al-amri kullihi ilayhi, kwamba kurudi kwa mambo yote nkurudi kwake. Angalia hayo yote hukuyanena wewe, lakini umesema tu inna lillah. Ukisema hivyo huwa ni tauhidun wa iqrarun bilubudiyati wal mulk. Ukisema wa inna ilayhi raji'un, iqrarun bilhalaki ala anfusina wal ba'thi min quburina wal yaqini anna rujua al amri kullihi lillah. Tayib, Sa'id ibn Jubair rahimahullah asema lam tu'ta hadhihi alkalimatu nabiyan qabla nabiyina. Sikia maneno, alichopewa mtume wetu hawakupewa mitume iliyopita, itakuwa tuliopokea kwa mtume wetu hayakupokewa kwa umma uliopita kwa mitume yao. Wana maneno, yani ummata Muhammad ni khairu ummatin ukhrijat linnas, kwa kule tu kutumiliziwa mtume Muhammad. Wa idha sakhara alilahu unasan lisa'idin fa innahum su'adau, Mungu akintuma mtukufu kwa watu na wale watu watukufu. Sisi ni umma bora tu. Ubora ni kutaka tubike makamama ama tutupilie mbali. Tukiutupilia mbali itakuwa ni faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana dhaluman jahula. Ameondoka kwenye ule mstari wa sawa alopewa, akakiata cheo alichopewa, ikawa ni dhaluman jahul. Sasa sikiliza hili neno la Sa'id ibn Jubair, asema lam tu'ta hadhihi alkalimatu nabiyan qabla nabiyina, hakupewa vilma hivi nabii yoyote kabla nabii wetu. Ya salam. Walau arafaha Yaqub, lau Yaqubu angejua, kujua nini? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Lau Yaqub alijua, lama qala ya asafa ala Yusufa, kama angelijua angalisemaje? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Lakini lam tu'ta hadhihi alkalimatu nabiyan qabla nabiyina. Tayyib. Umar radhiyallahu anhu asema ni'mal adlani wa ni'mal alawati, ni'mal adlani wa ni'mal alawati, itatafsiriwa alladhina idha asabathum musiba. Hii aya hii ni'mal adlani wa ni'mal alawa. Tena angalia hapa, Umar ameleta hizi al-adlani wal alawa bifi'lil madhi, kwa fi'li mbili za madhi. Kuna fi'lun lilmadhi na fi'lun lidhambi. Ukiangalia katika Qur'ani aya zilizokuja ni'mal maula wa ni'mal masir, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Hizi neema hizi ni af'alun lilmadhi. Kuna na af'alu dhambi, bi'sa lismul fusuq ba'da al-iman wa bi'sa al-masir. Zinazokuja hizi bi's ni af'alu dhambi. Sasa ukisema ni'ma rajulu Muhammadun, neema nchu Muhammadi, ukisema hivyo utakuwa sema hii neema ni fi'lu madhin lilmadhi. Mafhum? Arrajulu huo rajul amekuja kuwa faili wake.
Muhammadun makhsusun bilmadhi, ndiye alohusika na hii madhi. Sasa angalia na hii, alladhina idha asabathum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma. Hiyo ndio al-adlani. Wa ulaika humul muhtadun, hii ni al-alawa. Sasa angalia, sema ni'mal adlani wa ni'mal alawati alladhina idha asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim, hao ndio watakaokuwa na baraka za Mola wao mlezi, wa rahmatun, na rehma, wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio wenye kuongoka. Arada biqawlihi ni'mal adlani, arada bil adlaini as-salata warahmata, amekusudia hii baraka na neema. Wa bil alawa al-ihtidau, kuongoka. Qila, kumesemwa ila istihqaqi thawabi, kwenda kustahiki thawabu, hawa wenye kusema hivyo. Wa ijzali al-ajri, na kupewa ujura mwingi. Wa ila tashili almasaibi, na kusahilishiwa misiba, misiba mizito ukasahilishiwa, ni kule kunena kwako inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na mwangalia alipatikana na misiba, hata misiba kifo, msiba yoyote unaoingia kwenye maana ya msiba, ukasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, imanan wa ihtisaban wa ikhlasan niyatan lillahi ta'ala, utapata al-adlani na utapata al-alawa, utapata baraka na utapata nini? Rehema. Yatachachuka mambo tu. Allahumma, uwe kunena kwako inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wanena tu kama sho hunenwa nami hunena nami nimo kikwetu. Lakini ukisema kwa kite cha roho yako, matatizo halo nipa ni Mungu, wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, utachachuka. Kwa nini kusichachuke? Na yeye ndio sema alladhina idha asabathum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Hakunenwa na nchi yoyote holela, yalonenwa haya na yule ambaye la yukhlifu almi'at, hakhalifu ahadi kabisa. Tayib. Wa ila tashil masaibi, na kwenda kwenye kusahilika ile misiba. Wa takhfifi alhuzni, na kukhafifika huzuni. Kwa hivyo hata ukisema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wakati wa huzuni, huzuni hukhafifika, huwa hafifu, haizidi kuwa nzito kwa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Qala alulama, ulama wetu wasema yushra'u listirja'u. Sikiliza vizuri, kumewekwa sharia ya kufanya istirjai inda kulli ma yubtala bihi linsan, kwenye kila analoonjwa nalo mwanadamu, kwenye kila analoonjwa nalo mwanadamu, si kwenye kufiwa pekee. Na mazoea yetu yamezoeleka inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakati gani? Wakati wa kufiwa. Lakini ulama wasema yushra'u listirja'u inda kulli ma yubtala bihi linsanu min masaibin, shuf adhumat au saghurat, misiba ikiwa mikubwa ama ikiwa midogo. Wal aslu fihi, wajua hata katika matimbuko ya sharia yetu kwenye fiqh ya Kiislamu, kila kitu mustanad yake hukuregesha katika asili. Fahamu vizuri sana, hukuregesha maneno haya msingi wake umetoka wapi. Hivi msingi wa wewe kusema inna lillahi Wa inna ilaihi rajiun. Msingi wake, matimbuko yake yametoka kwake wapi? Al-aslu fihi qaulu Allahi tabaraka wa taala, walanabluwannakum bishai'in min alkhawf. Sasa angalia, hii inaitwa bayanan shafian kafia. Kivipi? Kwa kuwa anakueleza wewe kufaa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, laysa faqat fi musibati almaut, laysa faqat fi musibati almaut, wa innama huwa fi kulli ma yubtala alinsan, fi kulli ma yubtala alinsan. Wa aslu dhalika qaulu llahi ta'ala, walanabluwannakum, tutawaonja nyinyi, tutawaonja nyinyi, binuni taukid, bishai'in min alkhawfi, kwa sehemu ya hofu, si hofu kabisa kikwetu, hofu tu kichundwe kihofu tu kidogo muatiliwe nacho na mubabaike, kama yale aliyosema Sheikh katika muhadhara wake, mumefanyiwa hofu bishai'in min corona. Angalia babaiko, hiyo ni shay, si kabisa kabisa kutaketika. La ilaha illa Allah. Min alkhawf waljui, na njaa. Sisi hapa hunadi tunandaa, basi nkweli tunandaa sisi. Watu wa Mombasa wanandaa. Ukikosa chakula njugu tele barabarani. Kuna watu wamekosa chakula hata njugu hawaioni barabarani. Wallahi, ulizeni venye shida, chungieni dira kwenye kumshukuru Mungu kwenye raha tulizonazo, japokuwa kwa kuchafuna mbacha. Watu tefuta hivyo. Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljui. Hisabu hizo alkhawf waljui wa naqsin min alamwali, upungufu wa mali. Mtu unena sina chochote na mfukoni wake una alifu. Angalia, angalia mama, angalia maneno, sina chochote, hainruhusu nchie mkono mfukoni, ntoi shilingi 50 tu, si chochote hiyo, haivi chochote chembele cha Modifaraji, haivi chochote. Manake Modifaraji siku moja alindai mtu ni mwana wa kwetu. Sasa ule alondai akamwambia msubiri hapa hiya sasa kikwetu, hiya sasa takuwe. Sasa Modifaraji akaketi kana masama vile kisha akamuuliza ule Ahmadi pale, akamuuliza Ahmad, Ahmad, hayava sasa? Hayava sasa? Kweli umenambia hiya sasa, mmeketi masaa mawili sasa, hii sasa hayava? Asalullah salam. Tumeelewana jamani mpaka hapo? Kwa hivyo wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwal. Watu bwana, tuna chochote bwana, sina kitu. Na unacho kitu ndani. Kwetu kukiingia shida za maji pia mimi nasema si sasa. Mimi wallahi, mimi mwenyewe tu binafsi kama Bahero nasema yoyote lolote lichupachalo sisi wa pwani kwa jumla, haki ya Mungu mimi husema hatujapachwa na chochote. Hatujapachwa na chochote. Lakini kujua kwamba kuwa hatujapachwa na chochote, si mumeona katika matembezi yenu, na ambapo bado kuna sehemu hamujafika fika, au sivyo? Lakini angalia mulipofika, mumekuja na statement gani? Utanena kwamba kwa sisi tuna tabu huko? Hapana. Hapana bwana. Mimi niliwaambia masufuria hayaoshwi. Masufuria ya kupikiwa sisi sikuosha kwa maigileni nzima keni nzima. Masufuria huanikwa, yakakauka, yapakapigwa mkono, yakapikwa. Maisha nyakangia nyakatoka kwa watu fulani. Maji ndoo moja, hakuna kitu kunatoitwa, hakuna kitu huitwa kutamba, hakuna. Hakuna kabisa. Maji kwa kunwa, tena kwetu sema kunwa kwa udhu, si kunwa ukabakisha nusu ukambiria na tupa yake namna ulivyo gogi. Kikwetu sisi tuna gogi, ha maji huletwa bure hapa, au si? Lakini angalia mtu hupiga kwenye tarawehe akibakisha hapa Akitoka barabarani akatupa na maji yamebakia. Muna nocha ini kikwechu, muna kiu nyinyi, muna ndaa nyinyi. Ndaa ukikosa chakula takula dhitomo, ukikosa chakula njugu tele, kachiri tele, mashanazi tele, mamangina kule, huwa ukichafuna tu. Kwa hivyo tushukuruni Mungu. Bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarati. Imi huona kidini, aweza kunisaidia kidini, nsaidie nami kitu chochote. Usimwambie sina chochote na kwenye mfuko kuna 20. Sijui tuelewana jamani, au utakuwa umesema ukweli? Umwambie mtu sina chochote na iko 20, afadhali umwambie nao 20, usiseme haina chochote. Hii shei ni nakira, na kusema sina chochote nshati mfuko wenkavu, lakini ukiwa na dala tu unao chochote, kwa sababu hiyo shilingi 5 si chochote, ni chochote, au sivyo? Lakini waweza ukapacha shida ya maji kwetu, jirani maskini akaja kwambia hukumbukisha maji kidogo, angalau watoto wakinisumbua, wallahi bila mtu akwambia najisi. Kikwetu tuna sheshegi najisi, maana akasema kwa najisi, yani nkana ile kunchilia nguvu sana ya kwamba sina sina sina, na ameweka karibu keni 10 kwa sababu uchelea shida hizi sio kazitambua na kuwapa majirani, mara mimi nikaingia kwenye matatizo. Dini hiyo ni Uislamu? Ni kweli tuna Uislamu wa kihakika, hachuna shida. Na mtu kiwa hana shida basi huwa na gogi na ni mchache mno wa shukurani. Twaib wa thamarati, na matunda, kuwaonjwa kwa matunda. Sisi hatujaonjwa hivyo kwa matunda. Matunda tele shekhe, ni kununua na kutonunua, na hata usiponunua yako yanaotupwa Kongowea mazima, na wako wachu ambao wanao uhodari huo, hushuka alfajiri kwenda Kongowea, hawana ndururu kwenye mfuko kwa umaskini wao, wakazunguka zunguka kwenye soko, wakatoka na nusu ya gunia ya viazi, tomato sagasaga zile, vindoro vindoro vile venini. Akija huja kupiga barnamiji yake ya wiki, maisha huenda mvivu, taochea barabarani, ukipicha taka buluu, taka green, taka white, taka nini, chomozi, au sivyo? Lakini mwenye kutaka maisha yake ya halali, hata kama hana chochote, Mungu mwenyewe ajua kwamba kuna chochote. Ukaenda Kongowea kwenda kujepa, ni mtu amechagua tomato zake fresh auza, nyingine akaziweka yaani pale. Ukaenda ukaketi pale ukateuga ukachagua chagua, wala bila kuona. Ona haya ni ulimwengu kuona haya, ona haya ufikwanda, si ulimwengu kuona haya. Vachu fanya vatakavyo, fanya linalomridhi Mungu, ni halali hii pia. Hakuna hata kukupigia kelele, we mbona waokota hizi? Wamwambie we mbona udhimbiridhie, we mbona umezitupa? Au si hawezi tukwambie we nyauri, mimi mmetupa, wewe huokota. Ewe ulipotupa ulikuwa huzipanga kwenye chombo cha kuuza, ni halali yako. Wala nabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wathamarati. Shuf, wabashiris sabirin. Hii wabashiris sabirin ni kwenye silsila ya haya yaliyotajwa katika hii aya. Man humus sabiruna alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Zipi al-adlani wal-alawa? Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Sasa sikia ulama wetu wasema, wa innama yushra'u al-istirja'u, hakika kumewekwa sharia ya istirja'i.
Istirjai ni kule kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inda kulli shay'in yu'dhi al-insana wa yadhurruhu, mbele ya kila kitu kinachomuudhi mwanadamu na kundhuru. Kila kinachokuudhi na kila kinachokudhuru, basi mashru'un laka an taqula inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Faqila, sasa kuna riwaya inasema, si hapa tumesema wa innama yushra'u listirja'u inda kulli shay'in yu'dhi al-insana wa yadhurruhu. Angalia kwanza kusema inda kulli shay'i, kwanza haisemeki, hakuna mudhafu ilayhi ukaidhifishia kwa alifu na lamu, lakini nakira, ismu nakira yasbahu ma'rifatan bil idafa. Hunaka almu'arrafu bil idafa, kitu huwa maarifa cha kujulikana kwa sababu ya kutegemezewa. Ukisema masajidun, misikiti, misikiti tu yote, lakini angalia ukisema masajidullahi, ishakuwa na taarifa ya kwamba misikiti hii ni ya Mungu, na kile kilichotegemezewa kwa Mungu idhafa yake si idhafa ya kitu kilichotegemezewa mwanadamu. Ukisema Baitu Muhammadun ni si sawa na kusema Baitullahi. Idhafatu shay'i ila Allah inaitwa idhafatu tashrifin. Sasa kile kilichotegemezewa Mwenyezi Mungu huwa kina sharaf kweli kweli. Sasa angalia na hapa, kulli shay'in yu'dhi al-insan, kila kitu ambacho kinamuudhi mtu na kumdhuru, wastahiki kusema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Lima ruya, kwa hadithi iliyopokewa, tufi asiraju rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ilizima takandili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema Mtume, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Akasema masahaba, kwa kuwa watu wa kusoma kila kukasema, amusibatun hiya, aulizwa nani? Aulizwa Mtume ambaye ndiye mwalimu wa dini. Yeye ndiye aliyosema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Jamaa walipomwambia amusibatun hiya, hapa kama katika kufahamu kwangu, hawa walikuwa wakifahamu pia kwamba kwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa nini? Kwa kifo. Maana hii pap takuzima inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amusibatun hiya? Qala, akasema Mtume, naam, ndiyo. Kullu shay'in yu'dhi almu'mina fahuwa lahu musiba, kila kitu kinachomuudhi mu'mini hilo kwake ni msiba. Linalomuudhi mu'min ni msiba, na ikiwa ni msiba, yastahiqu lahu an yaqula inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume, rehma na amani zimshikie, liyastarji'a ahadukum fi kulli shay, fi kulli shay. Ni Mtume anavyosema hivyo, afanye istirjai mmoja wenu, kwa maana aseme inna lillahi wa inna ilayhi raji'una mmoja wenu, fi kulli shay'in, katika kila kitu, hata fi shas'in alayhi, hata katika ukanda wa kiatu chake, itepe lake. Sisi viatu matepe, sio iachu zile champali ndio matepe kikwetu. Ukikachika ule ukanda wake, papo ukapigwa na jiwe, papo ukakatika, sema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa innaha min almasaib, ni katika misiba. Iweje si katika misiba? Uko barabarani, kila nchu na kiatu chake, mara ukanda wa itepe lako chui hakivaliki tena, kila ukitembea huwa nguu sampulio ni msiba, kwa sababu kwanza huna umakinifu, huna umakinifu. La pili, pengine wewe ndio kwenye mlolongo wa kifuko cha unga wa ngano, ummata Muhammad wote katika mlolongo viatu, wewe ukanda wa kiatu umepasuka, ni msiba si msiba?
Na vacho ni hapa valivyo, waweza walioko ubavuni mwako walo wakakwambia, yaonekana ulikuja kwa mbio wewe. Ile kikwetu manake yaonekana ulikuja kwa mbio, fikiri ukija laini zitakuwa zimekwisha mpaka ukakachavya, ungekuja tu taratibu taratibu. Bwana muate ni nsiba, alikuwa akija taratibu. Mafhum? Inna lillahi wa inna ilayhi wa ghairi dhalika kathiran, na mengi yasiyokuwa hayo, mimma ruya an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika yaliyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walidhalika yaqul, sikiliza hiyo natija. Walidhalika yaqul, unaona hatuwekewi sharia ya jambo likawa jambo halina natija kwetu, basi tu maskini sisi hatujifahamu. Sasa sikiliza hilo, kila nsiba ukipatao, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kisha akasema wa ghairi dhalika kathiran mimma ruya an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sikiza anavyosema, man istarjaa inda almusibati, yoyote mwenye kufanya istirjai wakati wa nsiba, ukasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwanangu, nsiba yoyote, hata mfuko wako ukawa una chundu, umekwenda kuchenjia elifu yako, taka kupandia machacho, ukizichia zikapokewa na upepo zikashuka chini, zikidaraiti zikapacha hodari, wale wanaosema kwamba kwa rizqul ghafla, akaziandika mkono kisha akaketi akawa huikuna kitwa, akinyuka akinyuka nazo. Wewe kwenye matatu ukichia mkono, mkono umepicha kama zilizopicha senti na ulizia tabakarani. Wallahi, kwanza sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni nsiba umekupata, kuna na nsiba kuandama nsiba, matatu ikasimama katika chibriji akakwambia shuka, bila kujua kuwa umefikiwa na nsiba. Na pengine atakayekushushwa ndu wako Muislamu, ndu wako Muislamu. Akisikilia hapo hapo stage hapo, hushuka akamwatia kondakta, akamwambia ngeuzia, nenda kuswali, mimi sipendi swala inipiche, na pia hupendi sinti zikupiche. Umefahamiana sana? Ni nsiba si nsiba huu? Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Tayib. Sasa man istarja inda almusiba, mwenye kufanya istirjai wakati wa musiba, isma, jabbara Allahu musibatahu, Mungu huunga ule msiba wake, Mwenyezi Mungu huunga msiba wake, wa ahsana uqbahu, na mwisho wake akaufanya mzuri, na mwisho wake akaufanya mzuri. Na wallahi waweza hapo hapo kwenye matatu pap, maskini mwanadamu sikamili shekh, waweza ukatoka umeweka mfukoni ukawa umeziata mezani, ukishtuka uko kwenye bridge, na vana vechu ni havaso kuwa na imani. Lakini maskini wewe ni nchu ulimi wako taratibu kwa inna lillahi, kuna inna lillahi inna ilaihi rajiun. Wallahi huimalizi wa inna ilaihi rajiun, atakuweko mwendo Muislamu itamgusa, hangesema hivi afanya matatizo, aweza kugusa, manake washatoa ishara. Alhalimu takfihi alishara, mwekevu siku zote mashirio huntosha, hutia mikono mifukoni hatoi chochote. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maskini ametabakwa, huogopa izara. Sasa tankuta Muislamu mwenzako la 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 la, sasa ana akdhi. Umeona, ana akdhi inatupa ufahamu gani kwa hii ni neno la Mtume lisiloanguka? Ni kwa kuwa mwenye kusema inna lillahi kwenye lolote, Mungu humuunga kwa msiba wake, takuunga mwenye kukulipia. Wa ahsana uqbahu, na mwisho wake ataufanya mzuri. Wajaala lahu khalfan salihan yardha. Ya salam, sisi maombi yetu tunataka tuwe na lisana sidqin fil akhirin, tupate utajo mzuri kwa watakaokuja baadaye, tusiondoke baadaye tukapata vachu wakawa hututaja kwa uovu. Na tunataka venye kututaja kwa uovu wawe ni wao tu waliona maovu, lakini kuna ummat alislam hawakuona maovu kwetu. Tunataka tuwe na mwisho mwema, au sio jamaa? Sasa angalia hapa, ukasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwenye lolote litakalokufika baada ya Mungu kukuunga kwa msiba wako na kukupa mwisho mzuri tu utakao, wajaala lahu khalfan salih, atampa na khalfan salih, kitakachokuja nyuma yake atakifanya chema.
Yardhahu, cha kumridhi yeye. Lipi tena tunalolitaka sisi mbele ya kufuata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndipo tukahimiza sana watu wawe ahlu sunna wal jamaa. Mafhumu? Raha ya kuwa mtu wa sunna ni hii. Haya hayapati mtu ambaye ni mzushi, haya hupatikana na ahlu sunna wal jamaa, na hii ni milango itakayokuja mbele biidhnillahi alkarim, kama nilivyoambia. Sasa sikilize Fudhail ibn Iyadh rahimahullah, maneno yake ambayo yaweza kumgusa kila mu'min. Hebu tusikilize anavyosema. Siku moja Al-Fudhail ibn Iyadh rahimahullahu qala lirajulin, alisema kumwambia mwanamume mmoja, kam anta kam atat alayka, umepitiwa na miaka mingapi? Hadha huwa almaqsud, hili lilikuwa kusudio la Al-Fudhail ibn Iyadh. Kam atat alayka, akamuuliza mwanamume mmoja. Sikiliza vizuri. Qala, ule mwanamume akasema situna sana. Miaka mingapi? 60. Kwa maana mmepichwa na miaka 60. Qala Al-Fudhail, kasema kumwambia, anta mundu sittina sanatan tasiru ila rabbika tuushaku an tablugha, wewe toka miaka 60 watembea tu kwenda kwa Mola wako mlezi, eh? Ya kurubia kufika, ya kurubia kufanyaje? Kufika. Faqala rajulu, vachu walikuwa mveelewa kwa sababu ya usikilizaji wa umakinifu na kuelewa mashirio hata kwenye maneno. Hata wewe nakuhusia kuwa makini sana. Anenapo nawe mtu kuwa makini wa kumsikiliza, umfahamu alinenalo, kwa sababu kuna vachu wakianza kunena nawe waweza kunena nawe kwa ramziyat na isharat. Tena pengine akatumia ramzia albaida, yale mashirio ya mbali anayosema. Takupa mfano, sikia vizuri. Yani kwa kuwa mtu akizungumza msikilize vizuri, kwa kuwa waweza kukutumia mashirio pengine ya mustalahati ya lugha anayoifahamu. Sisi kwetu Rasini, lao kaskazi ikawa imechacha kweli kweli, yuva la kihakika, kisha kakuona wewe uko kachikachi ya yuva, kwenye kunena kwako unena kwa sauti kwa mkele, bwana nini bwana. Mchunzima wa kwetu akipicha akikuona, wallahi atakwambia mwanangu, nenda kivulini, yuva ni kali. Nenda kivulini, yuva ni kali. Mwanangu ondoka, sipige kelele hili, yuva ni kali. Au waweza kusema unani yule, mbona upiga kelele hivi jua hili? Akama wate yuva ni kali. Hapo kikwetu kisisi tushafahamu ulivyonena, lakini wewe utafahamu vipi yuva ni kali? Utafahamu nini? Utafahamu hiyo jua ni kali, au si? Lakini kwetu hiyo kwambia yuva ni kali wako kubakisha, mwambia ndoka, enda kivulini, manake hakuna kichu nkisha yuva ni kali. Umefahamiana? Sasa kama hukunsikiliza kimakinifu kwa kutaka kujua alivyo, wewe utasema kweli hata nde zangu kivulini ama niondoke kabisa. Yeye hukuambia kwamba kuondoka iko nkisha. Umefahamiana? Kwa hivyo kuwa makini sana watu wanapozungumza. Sasa hapa situna sana, amwambia toka miaka 60 hutembea kwenda kwa Mola wako mlezi, ya kurubia utafika. Hapo ya kurubia utafika, sikufika endapo nkufanyeje? Nkufa. Umeona? Sasa kama hukusikiliza kiumakinifu hapo, toka miaka 60 huenda tu, huenda tu, tasikilia lini? Husikiliwi.
Tusha kuantablugha, ya kurubia utafika, hata kama miaka 60 umemaliza. Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu ish qariba, kwa maana utakufa. Sasa angalia dalili ya kwamba kuwa salafu na swale ni kweli walikuwa wakisikizana wanenapo, wazungumzapo, kila mtu akamuelewa mwenzake, na akipata mushkili hakumuelewa halali ule usiku mpaka ntefute pale kidogo mmetatizika. Haya hayakuwa kwa mtu na mtu katika maisha ya maswahaba, bali alikuwa kwa maswahaba hata kwa Mtume. Mtume akinena jambo kidogo hapa sikulifahamu, hakuna kulala, takufa kesho niwe sikuelewa alilolinena Mtume. Sisi tuweza kuketi mwaka nzima unashaka na nililolinena kwenye mimbari tu from 2014, hukunivuliza hata siku moja, mpaka hii 2021 yakija hayo hayo kweli hakunena sasa kutoka 2014. Haki ya Mungu, tumeelewa vizuri sana. Lakini angalia maswahaba siku hiyo hiyo. Kwanza mtu akinena husikiliza vizuri, kwa sababu kwenye kunena kuna nitakayoelewa, kuna ambao sitaelewa, kuna nitakavyokuelewa, nitakavyoimi sivyo ulivyoeleza, ndivyo tulivyo sisi walimwengu. Kwa hivyo shati uwe na ile kitu inaitwa isghaan tam. Isghaan tam ni kule kusikiza kwa kupulika. Ukisikiza kwa kupulika, kila kitu utakiweka pahala pake, pa mikojo mikojo, pa choo kikuu kikuu, cha mazuri huku nini, ndivyo kana vile namna hunwa maji tu yakangia tumboni, yakenda kumakinika kwenye tumbo, sio? Sasa mashini zikisaga kwa mpango aliopanga Mungu, basi hutengatenga hiki barabara yake ni hiki na hiki barabara, si kwa huko tu, kwa ndani na nje, katika safari ya mwendo wa maisha yako ya kilimwengu. Sasa sikiliza maswahaba jinsi namna walivyokielewana. Hapa huyu alielewa kwamba ni kufa. Isma ya Aba Ali, faqala ar-rajul, yule mwanamume akasema, ya Aba Ali, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kwanza akasema hivyo, alipomwambia tu watembea miaka 60 ya kurubia utafika, ina maana alielewa iko siku mimi takufa. Akasema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Angalia huu bwana Al-Fudhail ibn Iyad hakusema inna lillahi akamwacha tu. Watu walipewa baraka za Mungu za mtu kumpendelea mwenzake kheri. Hata nalolijua sitaki nive na khiana usilijue, nalolijua taka nive na roho safi nawe ulijue, ulijue kama nilivyojua, ama ujue zaidi kushinda nilivyojua. Hiyo ndio inayoitwa insaf. Angalia hu bwana akasema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Al-Fudhail ibn Iyad akaambia, faqala Al-Fudhail, ta'lamu ma taqulu, wajua unalolisema. Fudhail mwambia bwana, wajua unalolisema. Qult, nikasema inna qultu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, nimesema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Faqala Al-Fudhail, asema bado hajanipata. Ta'lamu ma tafsiruhu, wajua tafsiri yake ni nini? Sikuambiwa sayyidi ukauka kwamba kwa sayyidi mwapinga nyinyi sisi kumwita mtume sayyid na ni sayyid. Wajua maana ya sayyid? Mtaratibu tu. Wajua huja za kimisingi hazina ukali wala hazina babaiko. Nena tu nkusikize, ukinena takupa kimoja tu tatabakwa, kwa sababu kweli ni ukweli. Sasa mtu hafanyi baada ya nchu nena umu ate tu mtu anene, ukinena wafa alaysa kadhalik mafhumu. Nkana shekhe siku moja nane tutolea kisa, Mwenyezi Mungu amrehemu, na kila tukizungumza mazungumzo huwa tukimkumbuka yeye kwa sababu alichuachia mengi. Kuna mmoja alimwambia shekhe, shekhe njoo, shekhe salam, Mwapinga tu, mwapinga tu, mwapinga tu, achiwachu kuja makaburini. Angalia nilivyokuya kaburini mimi nimeziona pesa zika hivi. Acheza fanya nini? Zamjilia. Sasa kana kuntuyua shekhe. Shekhe akamwambia basi uive ya kwamba heri uwe. Akamwambia heri uwe, heri wewe umekuja hapo kaburini ukazipacha hizo 200, lakini kuna ndhuka alokuya akanshirikisha Mungu kisha kadhia hata hizo 200, basi heri uwe. Sasa linyamaki mwaka fanya nini? Ala kulli hal, ta'lamu ma tafsiru. Usiseme mwapinga nyinyi sisi kumcha mtume sayyidina na sayyidina hii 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 tena unionyesha sahafu taka kunichia kwenye matone ni ipi hii hii haichuisome pamoja wa alfa ya fa al, nini inasemaje la wa alfa ya wa alfa wa alfa ya sayyidaha ladal bab. Hai, je, waiva tafsiri yake ni haya Fudhail. Sasa sema alfa ya sayyidaha ladal bab, karina ya ha maneno kutoka na Qur'ani nima ulitoka nao vipi? Ni mambo ya Zulekha na Yusuf. Yusuf kimbia machafu akaenda mlangoni, akifungua mlangoni akankuta bwana wa ule mwanamke usimeme mlangoni, si Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam achomoza. Sasa huchuonyesha hizi sayyidana, kwa nini nyinyi mwapinga kumcha mtume sayyid? Ta'lamu ma tafsiruhu, wajua tafsiri yake au sivyo? Hapo jamaa, na kwingi kuko kwenye kuchacha upinzani kwa watu kutoelewa maana halisi ya mambo yalivyo. Twende. Ule bwana akimwambia wa umesemaje? Nimesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Fudhail akamwambia ta'lamu ma tafsiruhu, wajua tafsiri yake. Qala ar-rajul, ule mwanamume akamwambia fasirhu lana ya Aba Ali. Watu wataka kusoma sio sayyidina sayyidina, iko mtana nzima utapicha, hutaweza kuelewa kwa sababu hutaki kunipa nafasi yangu ya kukueleza. Lakini angalia huyu bwana alipomwambia wajua tafsiri yake, hakumwambia, akamwambia fasirhu lana ya Aba Ali. Tena angalia watu walivyokuwa na ustaarabu wa kunena masalafi, wajua tafsiri yake? Ha, sijui. Japokuwa si mbaya kumwambia sijui. Ukisema sijui si utajua. La yastahili insanu bima la ya'lamu an yaqula la a'lam. Ali asema hivyo au sivyo? Toi, ukisema sijui si makosa, lakini angalia kwenye ustaarabu wa maneno, sitaki hata nikwambie kwamba kuwa saa sijui, takwambia tu mtafsirie. Unaambia hapo nkutafsiria ina maana kuwa, lakini watu walikuwa na ustaarabu wa maneno. Nkana ali Imamu Shafi. Imamu Shafi alipotukanwa na ule aliyentukana kumwambia Mwenyezi Mungu akulani Imamu Shafi. Imamu Shafi atakuwa na joto, alitawadha. Baada ya kutawadha, Allahumma ja'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin. Hili mimi na wewe twafahamu tukisha kutawadha kusema hivi, lakini angalia vema wasomi walotutangulia walifahamu kwenye nyanda zote, kwa sababu Uislamu ndio mfumo wote wa maisha ya mwanadamu. Angalia hapo alipoambia Mungu akulani, hii lana aliyoapizwa aliunganisha na dua anayosoma mtu baada ya kutawadha, kusema Allahumma ja'alni minat tawwabin, Mungu nijalie katika venye kutubu ntubu, pengine mmefanya jambo la laana ukalilani kweli. Waja'alni minal mutatahhirin, unifanye mimi katika venye kunitwahirisha, unitwahirishe na lana zako, lana zako mimi nitaziwena. Waja'alni min ibadika salihin, unifanye katika waja wako wema, usinifanye mvaja wako katika wale ambao almal'ununa fil Qur'an. Kuna watu hata kuna kitabu nimesahau ule doktora alikichunga, unwani yake almal'ununa fil Qur'an, kitabun qayyimun, kitabu kizuri sana, walolaniwa katika Qur'an.
Sasa angalia Imamu Shafi, kwa hiyo dua kwanza message ikafika. La pili akamwambia, ewe Mola wangu, Allahumma in kana abduka hadha sadiqun fima yaqul, ikiwa mja wako huu ni mkweli kwa alilolisema. Ameniapiza lana, ameniambia laanakallahu ya Imam Shafi. Ikiwa mja wako huu ni mkweli kwa analolisema, Mungu nisamehe mimi, unisamehe naye. Nisamehe mimi kwengine mkweli nimefanya ya kustahiki lana yako, lakini nakuomba unisamehe na yeye kuichangaza lana hadharani. Vachu tawazi birikani unichukana hunichi ukanambia kuishikione hivi alis kadhalik kana fulani fulani bwana Mwenyezi Mungu amrahamu, mmoja alinkosea nkosea hadharani, kisha akaenda akaketi hadharani. Basi pale pale hadharani, ustadhi baada ya kumaliza kusema na ule amenkosea adabu, alinyuka taratibu taratibu mpaka pale alipoketi mwenyewe, akamwambia kuna kitu taka kukwambia, kuna kitu taka kukwambia. Ule akacheshikia, akicheshika akamwambia uwe ni idhuka, kisha akaenda zake. Basi jamaa wale wenye kuhudhuria wakavababaika kwa kumuona ule bwana, humwangalia shekhe, usiza kunyuka kutakumbi. Lakini pia pengine yule ambaye neno kidogo limekuwa ikali, lakini katika ustaarabu hakunjibu hadharani, japokuwa alimwambia hivi ambavyo sivyo hivyo, lakini hapa mimi nakupa kisa ambacho ndivyo kwenye tarbawiyan, khuluqiyan, sulukiyan, marjaiyan ya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuwapati masalafi. Ndipo nikakwambia kwamba masalafi ni watu wema sana tena sana. Lipache ikoli jina lao kikwetu, lipache ikoli jina lao kwa msalafi yoyote awe msalafi hakikatan, na sikuwalenga ni muhadhara unaosema, kwa sababu masalafi sio mchezo, maneno yao. Sasa angalia, Mola wangu, ikiwa mja wako huu ni mkweli kwa alilolisema, mimi nina laana, nsamehe mimi, nsamehe na yeye kuichangaza laana hadharani. Ndugu zanguni katika imani, nataka munipache, kama wewe mtu yoyote amekwambia hayo, wewe ukimweleza mwenzako utamwambia amekwambia hiyo, basi kama ni kweli atakufanyia alivyosema, alivyokwambia. La pili utamwambia wallahi sina ni mpaka munene ndio utajua kwamba tuko pamoja. Kama ni mtu amekuja kukueleza kitu kisha wewe ukanieleza mimi alivyokueleza, mimi ninavyojua ule mtu atakwambia amekwambia hivyo, basi kama ni mkweli atakuja akufanyia aliyokwambia. La pili tamwambiaje? Sema kwa nguvu. La, tarudia tena mpaka muwe hadhir. Kama ni mkweli huyu bwana ale maneno aliyokwambia atafanya. Angalia, umekopa kwake, amekwambia atakukopesha, sio? Basi kama ni mkweli alivyokwambia atakukopesha. La pili, kama ni mrongo bwana, ndivyo tulivyozoea. Kama ni mkweli amekwambia ukungoje hapa stage, kama ni mkweli atakuja. Kama ni muongo sio, tachia nyae hapa mpaka alasiri, magari yawe upicha kipicha hashuki mpaka uondoke. Sisi kwetu ni kama ni mkweli ama ni muongo. Lakini angalia salafu na saleh, Imamu Shafi amwambia kama ni mkweli kwa alivyosema, nisamehe mimi unsamehe na yeye. Wa in kana ghaira kadhalika, kama si hivyo, kaogopa kusema kama ni mrongo, asema kama ni mrongo itakuwa aljazau bilmithl. Kama ni mkweli ni hivi, kama ni muongo haji.
Hakukitemka kilima cha kama ni muongo kama vile sisi. Asema ikiwa ni kweli haya, kama sivyo hii, kama sivyo kinyume cha ukweli ni uongo. Lakini yeye hakulitemka, hakutaka litemkike hili neno ili mtu akinena Imam Shafi tena nimesikia nkali akisema fulani kama ni mkweli ni hivi, kama ni muongo angepacha na mwingine kasema ai, Imam Shafi pia naye hunena vicha vachu waongo. Lakini wachu walikuwa kwenye tahadhari kweli kweli kwa darasa walioipokea kutoka kwenye madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tayeb. Sasa angalia, fasirhu lana ya Aba Ali. Huyu bwana akamwambia taalamu ma taqul, nimesema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Fudail, taalamu ma taqul, fasirhu lana ya Aba Ali. Hakumwambia sijui, lakini fasirhu lana, huwa tayari ni kuwajui. Qala, sasa tukua elimu kupitia kwa Al-Fudail. Qauluka, neno lako, inna lillahi peke yake. We ukisema inna lillahi, taqulu, huwa umesema ana lillahi abdun, mimi ni mja wa Mungu. Na ukisema wa inna ilaihi raji'un, faman alima qauluka inna lillahi, ana lillahi abdun wa ana ila Allahi raji'un, mimi ni mja wa Mungu na mimi kwake tarudi. Tayari hilo neno lishakuwa jibu ya kalimatul istirjaa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sasa sikiliza anavomwaga taaluma sasa Al-Fudail kumwagia huyu mjamaa, sema basi elewa, faman alima, yoyote mwenye kujua, annahu abdul lillahi, kwamba yeye ni mja wa Mungu, wa annahu ilaihi raji'un, na kuwa yeye kwake atarudi, asijue hilo tu, faliyala. Maana si umejua mimi ni mja wa Mungu na mimi kwake tafanyeje? Tarudi. Kurudi kwa Mungu, umerudi kwake Mungu akakwambia kwamba kwa hayo rumu yako ni hii, ingia basi. Ni hivyo? Haa, lazima ujue na mengine, si hiyo kuwa mimi ni mja wa Mungu na mimi kwake tarudi. Huko kurudi kwake kuna mambo mpaka uyajue. Ya salam. Basi mwenye kujua kwamba ni mja wa Mungu na yeye kwake atarudi, faliyalam, basi najue bi annahu mawqufun, kwa kuwa atarudi kwa Mungu, basi yeye atasimamishwa mbele ya Mungu. Wa man alima bi annahu mawqufun, na mwenye kujua kwamba yeye atasimamishwa mbele ya Mungu, faliyalam bi annahu mas'ulun, na ajue kwamba kwa ataulizwa. Hakusimamishi tu kwamba wewe simama hapa tu usiondoke paka nije. Haa, utasimamishwa. Ukisimamishwa ni ajue mwenye kusimamishwa bi annahu mas'ulun, kwamba ataulizwa. Na utaulizwa wewe peke yako, si wewe na mtu. Wala ukiuliza Mungu hakuulizi kwamba kwa wewe fulani fulani fulani, fulani hako fulani naye atasimamishwa, ataulizwa yake. Kwa hivyo shati uwe makini sana na kumuandama yoyote kwa lolote. Shati uwe na kipimo sana cha kutuja mambo kwa mizani ya uadilifu, si kufuata tu, kwa sababu husimamishwi na uliyemfuata. Utasimamishwa peke yako, kisha atasimamishwa ule ambao wewe uliomfuata si pamoja nawe, yeye peke yake. Bali kuna siku huitwa siku ya kurukana, na yako katika Qur'an. Twende. Fudhail akamwambia, waman alima bi annahu mas'ulun, na mwenye kujua kwamba kuwataulizwa, falyuidda lisuali jawaba, basi aandae jawabu la swala. Na kuandaa jawabu la swala ni hapa hapa, kwa sababu sisi twajua thumma latusalunna yawma idhin anin naim, utaulizwa. Basi huyo mwanamume baada ya kupewa darasa hilo, faqala ar-rajulu, huyu mwanamume akasema, mambo hajaisha, kama ndimi na wewe chushambiwa hawa sema basi kuna mambo fahamu, na hukuvuka barabara uendao kuna mambo. Sasa hapa kuna mambo wewe kwanza umeacha ya kuweza kuwatadaruki mambo. Ni hayo basi, kuna mambo basi.
Hayo tu ndio tunayoyafahamu. Lakini mwanamume akamwambia famal hilatu, basi pana hila gani sasa ya kutoka kwenye hayo? Mfundishe na hila. Qala tasturuhu, utaisitiri. Qala ma hiya, ni ipi hiyo hila? Nataka hila sasa ya haya. Sikia jibu. Qala al-Fudailu, Fudailu akasema tuhsinu fi ma baqiya, tuhsinu fi ma baqiya yughfaru laka ma madha wa ma baqiya in asata fi ma baqiya ukhista fi ma madha wa ma baqiya. Subhanallah. Yani akamwambia hila zitakiwazo kufanya, tuhsinu fi ma baqiya, fanya wema tu kwa siku zilizobakia kwako. Manake miaka 60 tena wewe. Sasa miaka 60 tena chengeza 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 kurudi nima shekhe. Isiwe kwenye miaka 60 ndio wewe huchengeza kubalighi sasa, huchengeza ujana sasa, una miaka 60. Tumeelewana? Sasa angalia hapo mpatiba, fanya wema kwa siku zilizobakia mwenecho, yughfaru laka ma madha wa ma bakia, utaghfiriwa yaliyopita na yalobakia. Innamal a'malu bil khawatimi, amali zote siku zote ni khatima. Khatima ya mtu ndiyo kuhatimika salama. Sasa fanya wema kwa siku zilizobaki, utasamehewa siku zilizopita na zilizobakia. Lakini wa in asata fi ma baqiya, ukianza kufanya uovu kwa siku zilizobakia, 60 miaka umemaliza, sasa ukawa huanda vioja hapo, ukafanya uovu kwa siku zilizobakia, ukhizta fi ma madha wa ma bakia, utapatilizwa kwa yaliyopita na yaliyobakia. Hilo ndilo suluhisho. Akalichukua Hilyatul Auliya li Ibn Nuaim, volume ya 8 safha 113. Alaysa hadha akhi alkarim, hu bwana kishatuulizia swala. Alaysa hadha akhi alkarim, halikuwa hili ndugu yangu mtukufu, kalamu ruhi kabla kalami lisan, ni maneno ya roho kabla maneno ya ulimi. Ha, maneno ya roho kabla ya maneno ya ulimi. Wa wallahi, kisha sema na hapa kwa Mwenyezi Mungu, innaha lanasihatun, hizi ni nasaha, taqa'u mawqi'aha fil qulub, hukaa pahala pake moyoni, wal adhahani, na kwenye akili. Fahris akhil karim, kuwa na pupa ndugu mkarimu, ala alfahmi watadabburi, kufahamu na kutadabari. Wa kun, kisha kuwa mimman alqa sam'a wa huwa shahid, ni katika wale ambao wamepulika, alqa sam'a, wameweka masikizi yao, wa huwa shahid, na akawa shahidi kwa anayoyasikia. Ukifanya hivyo, tudrikuka rahmatullah, rehma za Mungu zitakupata wewe. Dhil arshil majid, mwenye arishi tukufu, subhanahu wa ta'ala, aliyetakasika aliyetukuka. Ndipo Mungu akasema innahu ala raj'ihi laqadir, yeye Mola kwa kumrudisha mwanadamu alipotoka ni muweza. Talaq aya ya 8 kama sikukosea. Kisha inna ila rabbika rujaa, alaysa kadhalik? Thumma inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sasa kwenye maneno haya, kwa kumaliza hiki kipindi, ulama wetu wasema hivi: hii al-istirja'u ala wazni al-istif'alu, istarja'a yastarji'u istirja'an, iko katika wazni ya al-istirja' al-istif'al. Mafhum? Istarja'a yastarji'u istirja'an. Sasa sema fahuwa mustarji'un, kwenye ismu fa'il jina la aliyefanya kitendo ni mustarji'un.
Kuna mustarjau. Ukisema istarjaa kutubahu, ameregesha vitabu vyake. Istaada, istaraddaha. Istarjaa minhu ma akhadhahu, ameregesha alichokichukua. Talaba minhu irjaahu, ametaka kwake akiregeshe. Istarjaa inda almusibati, amefanya istirjai wakati wa msiba. Arjaa faqala inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Alistirjau yushrau inda almusibati wa inda kulli ma yubtala bihi linsanu, kwenye kila nsiba na kila analoonjwa nalo mwanadamu, min masaibin, kutokamana na misiba, adhumat au saghurat, misiba ikiwa mikubwa ama ikiwa midogo. Walhikmatu fil istirjai, sikia ulama, hekima ya kufanya istirjaa, hekima ya kusema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun inda almasaibi, aliqraru biubudiyati llahi, ni kukubali ubudiyati llah, wewe ni mja na wastahiki kumwabudu Mungu pekee, wa wahdaniyatihi, na ni kukubali wahdania wake, watasdiqu bilmiad, na kusadiki miad, aliqraru biubudiyati llahi wa wahdaniyatihi watasdiqu bilmiadi, na kusadiki miad, kwa kuwa iko siku ambao ni yaumul miad, ya mkutano wa Mungu, warujuu ilayhi, na huwa umekubali kurudi kwake. Angalia kilma kidogo basita, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Wataslimu biqadaihi, na ni kujisalimisha kwenye qadha yake, hiyo inna lillahi. Warajau fi thawabihi, na ni kutarajia thawabu zake kwenye kusema inna lillahi. Yadhkuru alfuqaha, mafakihi wetu wanasema mafuqaha, anna alistirjaa, kwamba hii alistirjaa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, yantawi ala amrain, hukusanya mambo mawili, hukusanyika juu ya mambo mawili. Qaulun billisan, kusema kwa ulimi. Kusema kwa ulimi kusemaje? Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, wa huwa an yaqula inda almusibati inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Tayib, wa hadha mustahabun, hili limependekezwa. Kisha la pili, amalun bilqalbi, kutenda kwa moyo. Kutenda kwa moyo unaposema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, huwal istislamu, ni kujisalimisha kwa Mungu, wasabru, na kusubiri, watawakkulu, na kutawakkal, kumtegemea kwa Mwenyezi Mungu, wama yatba'u dhalika, na yenye kufuata hilo, basi haya wajibu, ni wajibu. Angalia kwenye mawili haya, kunena kwa ulimi na kunena kwa moyo. Kunena kwa ulimi jaala alfuqaha mustahabba, lakini amalun bilqalbi, kutendea kwa moyo, nimesalim amri, alistislamu billahi bitawhid walinqiyadu lahu bitaa walbaraatu min ashirki wa ahli, wasabru, kusubiri, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, watawakkulu, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra, wama yatba'u dhalika, na yenye kufuata hayo, fahuwa wajibun, ni wajibu hilo. Yajibu alaihi, ni wajibu kwake mtu, asabru waridha, kusubiri na kuridhika, kwa sababu lililokusibu latoka kwake, kwa hivyo lazima usubiri. Waridha, na uridhike kuwa hakunionea Mungu mimi kunifanya hivi. Aridha bilqadai walqadari, kuridhika kwa qadha ya Mungu na kadari. Fi ahkami alqadariyati alkauniya, katika hukumu za kadari za kilimwengu. Wabashiri sabirin, wape bishara wenye kusubiri. Alladhina idha asabatuhum musibatun, wakati wanaposibiwa na msiba, qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Wenye ufafanuzi watuambia hina yabulughuhum, wakati inapowafikia wao khabaru wafati ahadin, kifo cha yoyote, yaquluna inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Ulaika alaihim salawatu min rabbihim, hawa watakuwa na baraka za kutoka kwa Mola wao mlezi, wa rahmatun, na rehma, wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio wenye kuongoka. 155 mpaka 157 Suratul Baqara. Basi sisi tunajua ulama wetu wanatuambia mengi na huyakariri sana siku zote. Amri ya Mwenyezi Mungu hupita kwenye kadhaa yake, hilo lazima uliamini. Kadhaa ya Mwenyezi Mungu hupita kwenye kadari yake, kadari ya Mwenyezi Mungu hupita kwenye muda wake, na muda wa Mwenyezi Mungu hupita kwenye maandiko yake. Mungu hufucha litakalo na hulithibitisha litakalo, na kila kitu kimeandikwa katika Ummul Kitab. Na Ummul Kitab fassarahu almufassirun bilauhil mahfudh, kila kitu kimehifadhiwa. Fa inna Allaha qad khatama kitabahu, hakika Mwenyezi Mungu amekihatimisha kitabu chake. Biayatin ta'muruna, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituanzishia sisi kwa kitabu chake kwa kusoma kwenye kitabu tuelewe yaliyomo ndani ya kitabu. Akatuhitimishia kitabu chake kwa aya hii ambayo ta'muruna an nattaqi Allah azza wa jalla, inatuamrisha sisi tumuogope Mwenyezi Mungu azza wa jalla, wa an na'mala lidhalika al-yawm, na tuitendee siku hiyo. Walidhalika, kwa sababu hiyo, fa inna Allaha tabaraka wa ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliye wa juu, qala, alisema, fi akhiri ayatin nazalat min alquran, kwenye aya ya mwisho iloteremka katika Qur'ani, fi qauli llahi ta'ala 281 Suratul Baqara, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambao mutarudishwa kwa Mwenyezi Mungu. Turjauna hiyo, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha kila nafsi ilipwe kulingamana na ilivyotuma, hawatodhulumiwa. Yatupasa nini sisi kwa haya kwenye yaliyokusanywa na kalimatul istirja? Yambaghi an nuida hisabatina, inapasa tuzirudie hisabu zetu. Kila mtu arudie hisabu zake, ajihisabu tena. Wa an nufakkira, na tufikiri, bi annana, kwamba sisi, sayati alaina yaumun, itatujilia sisi siku, naqifu fihi, tutasimama kwenye siku hiyo, amama Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, si mbele ya mtu yoyote. Yambaghi, inatupasa sisi, an nujahiza alijabata, kuandaa jibu, mundhu hadhihi lahdha, toka kipindi hiki kipindi nazungumza, wanisikiza, yafaa kila mmoja apange jawabu. Lianna Allaha tabaraka wa taala, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliye wa juu, sayasaluna madha faalna bihadha alquran, atatuuliza sisi tumefanya nini kwa Qurani hii, wa madha qaddamna lahu, na tumeitangulizia nini hii Qurani. Yaqulu Allahu azza wa jal, asema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wa innahu, ay alquran, wa innahu, hakika Qurani, la dhikru laka, ni ukumbusho kwako Muhammad, waliqaumika, na kwa watu wako, wasaufa tusalun, na mutakujaulizwa. Sasa mutakujaulizwa. 44 Suratu Zukhruf, yafaa kila mmoja andae jawabu. Qala taala, Mwenyezi Mungu asema, Allahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu thumma ilayhi turja'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Rum 11. Thumma ilayhi yarji'u jami'ul khalq, kisha kwake makhuluki wote watarudi. Fayujazi almuhsina biihsanihi, amlipe mwema kwa wema wake, walmusia biisaatihi, na muovu anlipe kwa uovu wake. 83 Yasin. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa ilayhi yarji'u al-amru kullu, kwake mambo yote yatarudi. Walahu al-khalqu wal amr, lillahi al-amru min qablu wa min ba'd, Wa ilayhi yarji'u al-ibad, waja wote watarudi kwake. Yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Fayujazi kulla amilin biamali, kila mwenye kutenda mlipe kwa amali yake. Wa huwa aladilu almutafadhilu, ni mwadilifu mwenye fadhila. Ndugu zangu katika imani, haya yote na mengi katika ayat alqurania zamaanisha sisi kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innama yastajibu alladhina yasma'una wal mauta yab'athuhumullahu thumma ilayhi yurja'un. An'am 36. Yunus 3, ilayhi marji'ukum jami'an wa'ada Allahi haqqan innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu. Ya ayuha nnasu innama baghyukum ala anfusikum mata'ul hayati dunya thumma ilayna marji'ukum fanunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. 23 Yunus. Mata'un fi dunya thumma ilayna marji'uhum thumma nudhiquhumul adhaba ash-shadida bima kanu yakfurun. Bakara 156. Innahu ala raj'ihi laqadir. At-Tariq aya 8. Innahu dhanna an lan yahur. Al-Inshiqaq 14. Kama bada'na awwala khalqin nu'idu. Anbiya 104. Wallahu anbatakum min al-ardi nabata thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja. Nuh 17. Qul siru fil ardi fanzuru kayfa bada'a al-khalqa thumma Allahu yunshi'u an-nash'ata al-akhirah. Al-Ankabut 20. Amman yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu. An-Naml 64. Qul illahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu fa anna tufakuna. Yunus 34. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Ar-Rum 27. Wa qalu a idha kunna 'idhaman wa rufatan a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Qul kunu hijaratan aw hadida aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum fasayaquluna man yu'iduna qulillah qulilladhi fatarakum. Isra 49. Awalam yara al-insana anna khalaqnahu min nutfatin, paka inna ilaina, kisha kuna na inna ilaina ya awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al-'idhama man yuhyi al-'idhama qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. Tayib, Yasin hiyo. Awalam yara inna ilaina iyabahum thumma inna alaina Al-Ghashiya 25 26. Qaf wal Qur'anil Majid. Bal ajibu an ja'ahum mundhirun minhum faqala al-kafiruna hadha shay'un ajib a idha mitna wa kunna turaban dhalika raj'un ba'id, lakini si ba'id, innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Qaf. Tayyib, ulama wetu wamesema mengi mengi mengi, watanikome hapa. Baadhi ya alistirja ni ya masaa mengine mawili na mengine nimeacha hapa hapa, lakini watatukome hapa kwa kalimatul istirja, na tutanyoshia mengine ya maudhui mengine kwenye haya. Atujalie Mwenyezi Mungu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi. Fi sual?